Basi mtazamaji, tuendelee kwenye episode namba 5 ya sinema inaitwa No Tail to Tell. Mimi naitwa Winani. Basi bwana, episode namba 4 ilisha Gumiho anapata ndoto kwamba Kang anamuua akitumia daga ambayo inaweza kumuua Gumiho, na swali letu kuu likawa kwamba je, ataendelea kuandamana naye ama itakuwa ni vipi? Na episode 5 inaanza hapo hapo, mwanamama anaamshwa, anaamka kamaki kweli. Wewe ulisema umepoteza daga? Anamwambia ndio, kwani kuna nini? Sasa imekuwaje huko unao mkononi? Mkononi mwangu kivipi? Wewe nimekuona nayo. Jamaa anashangaa, wewe si ulikuwa umelala, sasa umenionaje nayo? Ndio maana mama kukumbuka kwamba mimi ni binadamu sasa hivi na hizi ninazoniona ni ndoto tu, sio nabii. Basi ikabidi anyanyuke alafu aondoke, lakini miguu bado iko kwenye unsupported format. Basi wakafika kwenye lodge moja kulala, inaitwa Overnight with the Moon, lakini mhudumu anaambia kwamba kibaki chumba kimoja tu. Anaambia wewe naye unaringa, sema yenyewe baya. Mhudumu anasema kama baya kingebaki chumba kimoja. Ikabidi basi Kang amvute pembeni mwanamama, anaambia aache huo upuzi anaofanya. Yeye hajui maisha ya umaskini, maana kashazoea kuishi kimalkia kwenye majengo makubwa makubwa. Anadai kwamba eti waende kulala kwenye hoteli nyota 5. Jamaa anambia sasa kama tukienda kulala huko tutalala kwa hela ipi? Kwa tulia tu tulale humu, si usiku mmoja tu, alafu tutakuwa tumeondoka. Mwanamama anaambia sitaki, kwanza pabaya, alafu kuna kakitu kama akako sawa. Anamuita kitu gani? Hey, waisi kwa unataka kulala na wewe? Wewe ni mkubwa kwangu, yaani ni mkubwa kwa karne kabisa. Akaanza kumbuka ile ndoto, mwisho akasema haya basi twende zetu tu tukalale, alafu kesho tutajua tunaanzia wapi. Yuko ananaa uso bado anaikumbuka tu ile ndoto, kisha anajiambia ile ni ndoto tu. Anageuka anakuta jamaa na kisu. Binti alishtuka sana. Kaka anaambia hichi amekileta mhudumu wetu tuweze kula matunda. Binti bado tu moyo na wasiwasi, hata kukaa akawa anakaa mbali na jamaa. Usiku amelala, Eonoa anaamka, anaona jamaa hayupo kwenye kitanda chake. Anatoka anakuta jamaa anatazama nyota nje pale. Ikabidi basi na yeye ajoin, alafu aweze kutazama nyota hizo kwa pamoja huku akishare kinywaji. Wakaanza na kuzungumza pale story kadhaa. Mara Eunho akaanza kuhisi baridi. Ikabidi basi Kang ampe koti lake. Binti anasema kwamba binadamu bana, yaani unasikia baridi alafu unanipa sweta na mimi. Jamaa anasema hapana, ni kitu cha kawaida tu, ni binadamu, kwamba kama mwenzako anajisikia vibaya kuliko wewe basi unamkabidhi. Binti anasema nimeelewa, hii unamfanya kwa binadamu naita kumwaga aswaga. Kang anataka kuchukua sweta lake. Binti anambia lakini sishangai na huu uzuri wangu lazima uchanganyikiwe tu. Jamaa anambia tuwe clear, mimi sikupendi, ni vile tu kwamba ni ubinadamu, lazima umsaidie mwenzako. Basi bana, tuhamia kwa footballer wa dunia. Yuko ameshindwa kabisa kulala. Mzee anamuuliza nini shida? Anasema ni usingizi ni tatizo, yani unagoma kabisa kuja. Mzee anamuuliza kwa nini mwanangu? Anaambia baba, vipi kesho kama nikiamka alafu nikaja kugundua kwamba ilikuwa ni ndoto tu? Mzee akampa moyo kwamba hapana mwanangu, maisha huwa yana kasumba zake, lakini hayawezi kubadilika kwa kasi kiasi hiko. Kang na Eunho wako zao kupanda mlima, nia yao tu ni kumpata yule Gumiho. Hiyo ni siku ambayo inafuata. Inasemekana kwamba katika mitaa hiyo huyo Gumiho alionekana. Wako kule watu ni wengi sana, mara wazongwe. Eunho wanasema watu wakiwa wengi kiasi hivi hawezi kutokea kabisa. Ikabidi basi waende kwenye njia yao wenyewe. Binti akaanza kuongea ongea, mara anaruka jiwe nusu ateleze. Ikabidi basi Kang ndo amdake, anamuuliza uko salama? Lakini Eunho ikawa bado kapigwa na butwa tu, ndio kujifanya kwamba anazugazuga sasa. Mara wakasikia kelele za watu wanashangilia balaa, wakaamua kupanda, wakakuta watu wanajichana pale, mamenyu mavinywaji hapo kutosha, walishia kuchoka tu. Kumbuka kwamba Gumiho hawezi kutoka kama watu wako wengi, basi ikabidi waende kwingine tena, alafu huko sasa ndo amsubiri Gumiho anayesemekana kuwepo katika mwitu wa mlima huo. Wamekaa pale wamesubiri mpaka jioni ilipofika, wakawa wanapigwa na baridi vibaya mno sababu ya ile hali ya hewa huko mlimani. Eunho akaanza kumlaumu huyu Gumiho mwenyewe, mbona hata hatokei, ana shida gani kwani? Kana ikabidi aulize au ameshakuwa mwanadamu? Binti akasema hapana, kuwa mwanadamu sio rahisi kiasi hiko. Wakafika hatua wakaona hapana, turudi tu. Wakiwa njiani, Kang anatoa ramani aitazame, akaishia kuipoteza tu sababu ya upepo. Mara akajikwaa mguu kapata mushkeli. Wanajaribu kuwapigia Rangers, simu ya jamaa ikaishia kuzima tu. Ikabidi basi tu watulie hapo na kusubiri kifo chao. Ikasikika sauti, nahitaji msaada. Wakafurahi kweli, maana akajua kabisa huyu ni lazima atakuwa Gumiho. Eunho anaamka, sura ikabadilika, maana Gumiho alikuwa anafanana kabisa na rafiki yake yule wa zamani. Anajaribu kumuita, binti anashangaa tu, wanifahamu kwani? Hapo tayari analia bidada. Akamuuliza tena, kwani wewe wanijua? Ndio binti kuwaza, ila mbingu zitakosa nifanyia mchezo. Yaani mtu niliyemuona anafariki karudishwa vile vile. Anaongea huku kamkasirikia kweli dada. Mpaka anamuuliza kwani kuna kosa mimi nimelifanya? Anaambia ndiyo, unamwiga mtu ambaye ninamfahamu. Binti akakasirika na kuamua kuondoka zake. Kanga anamgusa akaishia kumfokea tu. Huko aliko anaelekea sasa, binti akaambia kwamba huko binadamu hawapiti, lakini akawa haelewi tu. Akafika mahali akapiga kelele kwa uchungu sana. Kang akawa anajifunga pale mguu basi aweze kumfuata. Mwanamama anasema naweza kuponya.
kisha akamponyesha. Baada ya hapo Kang akamfuata Eunho, alafu binti akawa anaandamana naye. Basi mwisho wa siku wakaisha tu kupelekwa kwa nyumba huyo Gumiho. Anapokuwa ameenda kutafuta chakula, Kang anamuuliza binti, kwani una shida gani? Mbona ulimkazia binti wa watu? Anaambia hamna kitu, ni misunderstanding tu. Jamaa anaambia aisee, unabidi basi ujirekebishe, maana Gumiho akisema kwamba akasirike wote tutakuwepo hapa. Ndio ikabidi binti basi aeleze imekuwaje mpaka akawa hivyo, maana yule Gumiho alifanana vile vile na rafiki yake aliyofariki. Mara dada akaja sema sababu ya ugumio wake akaleta majani tu, akisi kwamba binadamu yao ni majani tu. Eunho akaendelea tu kumpa maneno licha ya kwamba Kang ashamueleza kwamba abadilike. Kang akawa basi anajitahidi tu kula hivyo hivyo ili aweze kumfurahisha ubidada. Mwishowe ikabidi amwambie tu ukweli kwamba bwana, sisi tumekuja tuna jambo letu na tulikuwa tukufuata wewe, sio kwamba tumepotea wala nini. Binti anauliza mimi na ni nini kwa macho mnakitaka? Mzee anasema nina wish, ndio maana niko hapa. Mara sini kamia kwa tajiri, mara begi limempotea, mara vitu vinapotea vinarudi, kumbe ni magic ya Gumiho imefeli. Kang alichanganyikiwa kweli. Eunho ikabidi aulize, wewe kwani una miaka mingapi? Anaambia 500. Sasa umeshindaje kufanya hili jambo? Anasema kuwa yeye huwa anajaribu mara kadhaa lakini hufeli tu kila wakati. Kang anaambia Eunho basi amfundishe. Mwanamama anasema kwamba hawezi maana hajafika hapo ambako anatakiwa. Kang anasema lakini mbona ameniponesha mguu muda sio mrefu. Ndio binti kusema ukweli kwamba yeye sio Gumiho, yeye ni mbweha ambaye ana mikia 8 tu. Kang anashangaa, mmepigaje hapa? Hadi Jomba anashangaa usoka na stress kweli kwamba imekuwaje mzigo ni kama wakata alafu unakuja tena. Anampigia simu Kang akawa hapatikani. Kumbuka kwamba simu ya Kang ilikuwa imeisha charge. Huku Kang anahesabu mikia 6, 7, 8. Aisee, hiki ni nini? Sijawahi kusikia kabisa. Mbweha wa mikia 8. Unaoambia wewe naye bwana, kama mbweha wa mikia 9 ni mbweha wa mikia 9. Asa mbweha wa mikia 8 atakuwa nani? Si mbweha wa mikia 8. Na nilihisi tu ndio maana kapo slow slow kwenye mambo yake, ndio kuanza kueleza kwamba mbweha ama fox huzaliwa kawaida tu, lakini anapoanza kuelewa mambo ya dunia anavyoenda, anaanza kukua mikia mingine, na pale ambako anapita katika sehemu ambako anakuwa na uelewa kabisa wa juu wa kuhusu maisha na ubinadamu, basi hukuwa na mikia yote 9. Sasa huyu sababu ana mikia 8 inamaanisha kwamba ana unyama mwingi sana ndani yake kuliko ubinadamu. Binti anauliza umejuaje mengi kuhusu mimi? Anaambia na mimi nishawahi kuwa Gumiho, sema nimekuwa binadamu kwa bahati mbaya. Binti alifurahi sana, anambia dada, nilikuwa nakusubiri sana. Mountain God aliniambia kwamba kuna mtu atakuja kunifunza. Ananiambia dada, nataka kuwa binadamu kama wewe. Asubuhi inamfuata wakawa wakigeuka nyumbani. Kama anaambia hukutakiwa kabisa kuwa mkali kwa yule binti, lakini binti anasema hayuko tayari kabisa kuchezewa akili kiasi hiko. Mara gari kazima, binti anauliza nini shida? Anaambia mafuta yameisha. Anaambia si wiki sasa. Jamaa ndo akaamua basi kusema ukweli. Unajua sikutaka kuambia hili jambo lakini nahisi kwamba wallet yangu nimepoteza jana kule mlimani. He, imepotea? Kwa tufanyaje sasa? Ikabidi basi watoke na kuanza kusimamisha magari. Na hata ya kusimama wakaamua tu basi waanze kutembea huko anaongea. Mwishowe Kang akamuuliza binti, kwani hela zile zote ambazo nilikupa umezipeleka wapi? Maana ulinikata hela nyingi mara mwisho. Ananiambia nimezitunza kwangu. Basi twende kwako. Alafu tukachukua hizo hela, lakini pia ukizingatia na hali ambayo niko nayo sasa hivi, basi ikabidi nilale kwako. Binti anambia hivyo unapojua ninapoishi? Mimi nakaa huko North Korea mlimani. Kang anasema sasa kama ulikuwa unataka kuishi milimani, mbona hata huko South Korea kuna milima mingi tu mizuri? Binti anambia bwana, mimi nilizaliwa huko ndio maana nakaa huko huko. Jamaa anambia da, huwezi kuwa serious kabisa. Alafu kwanza subiri, tuweze kurudi kwa Fox, alafu tuombe basi akatuchukulie hela kule mlimani au vipi? Binti akagoma hilo nalo, mwishowe wakapata lift bwana. Huko nyumbani mashikaji zake Kang Seul wanalalamika kweli kwamba inakuwa jamaa hajatokea mpaka nao na hata kuwasendia text, alafu simu nayo hapokee. Kumbuka kwamba gari yuko nayo Kang, alafu washikaji zake wanasubiria arudi afu ndo waendelee na mitikasi yao. Wakati wanasema hayo na Kang naye ndo akawa anafika hapo. Wako pale, mara gari moja ikawapiga taa. Jamaa anashuka ni Useok. Kang anamuuliza brother, unafanya nini hapa? Useok anambia kaka, ni kweli kwamba tamaa zangu zilinizinga sana na najua kwamba maisha ni ya kwako, lakini naomba basi wiki tu ikiisha tuta switch back. Jamaa anambia usijali, chukua tu muda wote ambao unautaka. Na mimi nimepata kalikizo bana. Kwa hiyo usijali, unajua kuwa mtu maarufu nako kuna kufanya ushindwe kuwa na privacy ya kiasi kikubwa, lakini sasa hivi naweza kufanya mambo yangu. Kwa hiyo usijali, wewe kaa nayo, alafu baada ya muda fulani basi nitauchukua tu. Useok akaona da, huyu jamaa ni familia kweli kweli, yaani mpaka kaamua kuniachia vitu vyake kiroho safi. Mara yule binti mikianana akatokea, dada, nimepata njia ya kurudisha kwa Fox. Hivyo yamaanisha kwamba huyu jamaa naye anaweza kurudi katika maisha yake ya kawaida. Useok akawa anashangaa, mnamaanisha nini mnavyosema hivi? Na wewe brother, ni kweli kwamba umeniachia feti yako au sababu ulijua kwamba huwezi kurudi kwa sasa? Na episode namba 5 ikaishia hapo. Asante sana, mimi naitwa Winani na asante sana kwa kustream hii kazi. Kama kuna lolote basi usite pia kuniandikia hapo kwenye comment section, kisha nitakwenda nalo sambamba. Asante sana, kwa heri.